Halo.
Oya, Side kama Side.
Naambia Kimwaga.
Da, oya mwanangu na shida. Ila naogopa kukwambia kutokana na majibu yako ya hovyo.
Hasa mimi si rafiki yako au?
Da, basi sawa. Sasa mwanangu nina shida ya laki.
Umesema?
Laki, nina shida ya laki.
Aha. Unamaanisha Lucky Dube au? Maana nyimbo zake nishazifuta. Simu yangu imejaa mapiano tu.
Ah, shenzini.
Amekata. We Kimwaga. Hasa mimi nyimbo za Kidube nizitoe wapi sasa hivi? Halo.
Familia, Kimwaga hapa.
We bwana nakujua, mpunguza wenge.
Sasa sikia mwanangu, yani leo nina matatizo, yani mwanangu nimepinda pinda ovyo. Yani hapa nataka ushauri ulioenda shule.
Ushauri?
Ulioenda shule.
Sasa kama hujaongea, si ungeenda shuleni huko huko ambako ushauri umeenda?
Shuleni?
Wewe umesema unataka ushauri ulioenda shule.
Hivi Side umeshavuta eti?
Kuvuta nini? Kamba au?
Hapa sina rafiki.
Amekata. We Kimwaga. Amekata, sijamwambia hata subscribe sijui kwenye hii YouTube hapa.
Familia, uko wapi?
Mimi sipo.
Upo nyumbani?
Sipo nyumbani.
Upo wapi sasa? Kazini au?
Huko sipo.
Au upo kijiweni?
We bwana we, mimi sipo kokote.
Haupo kokote? Side, eleweka basi.
Nieleweke au wewe ndo uelewi?
Basi sawa, sikuelewi. Niambie upo wapi?
Hivi wewe mbona mgumu kuelewa wewe? Blaza, kuna watu wanafananisha akili zako wewe na za Side. Mimi na afadhali. Wewe mimi na afadhali. Wewe Side umempata. Ona mwanangu kile kichwa. Umeona? Side hafai. Sasa blaza, sogelea mic hii nitaitafuna sasa. Halo, wewe Kimwaga.
Oya familia, Side kama Side. Mambo vipi?
Wewe.
Muda mrefu.
We bwana we. Acha kelele, wewe ndo umepiga.
Kaka, si muda mrefu hatujaongea.
Wewe mtuliza mshono na jambo la msingi nataka nikuulize. Hivi si sayansi yenu sijui nasema kwamba dunia inazunguka?
Sio sayansi yangu. Dunia inazunguka kwa kulizunguka jua.
Hapa hapo kwenye ukielele wako. Hasa mbona sasa hivi bado nipo Tabora?
Sasa una maana gani?
Ningetakiwa niwe Ulaya sasa hivi. Sasa mbona bado niko hapa hapa tu?
Side, sawa dunia inazunguka, lakini haizungushi mikoa sijui nini, inazunguka kama ilivyo hivyo. Kuna maana na wewe upo humo na unaenda nayo.
We mshenzini. Unajua Kimwaga mimi sipendi uongo.
Kaka, kwa unataka uende Ulaya kizembe hivyo?
Mbona hata nikate simu sasa.
Hebu subiri kwanza. Hivi ile series ya Gubu la Baba Mkwe naipataje kwanza?
Nenda YouTube, andika kale ka kamzungusho. Andika Side deshi kama deshi Side alafu 02. Au andika Gubu la Baba Mkwe. Ikija hakikisha unaibofya alafu una subscribe unakabukali.
Ni kusubscribe Side.
Mshenzini.
Kocha, inasemekana wazee wa kuskani wamekufungisha vilago, wamekutimua. Hey, imekuwa ghafla sana na tulikuwa tujajua yani shida ni nini kocha?
Kama mnavyojua shida ilikuwa ni kuskani. Ilifikia tu mpaka mashuka tunaolalia nayo ilikuwa ni kuskani. Kuskani kuanzia kwenye hizo jezi zao. Ilifikia tu mpaka milango ya chooni bila kuskani haifunguki. Kuskani kulipitiliza kiasi, wakajisahau kwamba wanatakiwa wasajili. Nilipendekeza kuskani ya kuleti makombe, wakasema eti ona dharau na shusha blandi, na maneno yangu yaliwachoma, wakaona ndio hivyo wakanitimua. Na shida walikomelea kwenye kuskani, wakajisahau kwamba wanatakiwa wasajili. Halo.
Oya, Side kama Side, familia tuonani, simu upokei, na leo nimekuja getoni kwako hapo hata sijakuona.
Wewe Kimwaga.
Alafu tena
Wewe redio. Halafu sina hela, maana unaongea sana.
Hamna, nilikuwa tu familia. Sasa kwani mimi nilikuwa na shida kukuomba hela?
Nakujua ukiwa hauna hela unaongeaga sana.
Kwa hiyo una hata buku rafiki yangu hapo ya haraka haraka.
Nilijua tu sina hela.
Haya, kwa uko wapi sasa?
Nipo hapa wanapaita Mjomba Texas Grill, nakula chips na nyama choma hapa.
Sasa umesema hauna hela na hicho chakula chote hicho.
Sasa kwani chakula ndio hela? Nipo na chakula sio hela.
Haya ndo kwa wapi?
Nipo Upanga, mtaa wa Mataka.
Ah.
Hey, yani hapa wanakufungia. Halo, we Kimwaga.
Niambie Side kama Side.
Mwenzako hapa na kipengele.
Ehe, shida nini tena ndugu yangu?
Si ni huyu mtoto wangu kila akifanyaga kazi pata zero. Sasa jana mimi nikaamua nimfanyie yote asihangaike. Sikaenda.
Yaani kazi ukamfanyia yote na akafeli.
Tena bora hata zile za nyuma. Hii hapa ndo zero kabisa, kacholewa na nyau na masikio.
Sasa hapo Side, kama umemfanyia mtoto, ni wewe ndo umefeli au mtoto?
We Kimwaga naye unavuta ni? Nimesema nimemfanyia mtoto akafeli. Sasa hapo mimi nafelije?
Kwani hiyo kazi kafanya yeye au wewe ndo umeifanya?
Yaani nimefanya mimi kwa kumfanyia.
Sasa kama umefanya wewe, ina maana wewe ndo umefeli, sio mtoto.
Hii, we Kimwaga mshenzini. Hasa mimi ni mwanafunzi kwani? Si nimekwambia mtoto ndo kafeli, nimemfanyia kazi. Yaani mtoto ananichanganya na wewe unanichanganya.
Haya basi ndugu yangu, tusifike mbali, maana hapa tutakesha. Si umechanganyikiwa? Sasa cha kufanya, nenda YouTube, andika ndoa ya Side na Chiku, angalia series hiyo, utulize akili yako. Au kwenye akaunti hiyo ya Side hiyo ya Kaija Efood, si kuna linki pale ya YouTube? Bonyeza hiyo, nenda nayo YouTube, kumbuka kusubscribe, sawa?
Sasa Kimwaga, au uje na wewe umfanyie huyu mtoto wangu maswali, halafu akifeli mimi naenda kudili na Chiku.
Ehe.
Yawezekana kanibambika huyu mtoto.
Unataka na mimi nifeli eti?
Amekata. We Kimwaga.
Ehe, lete mapya.
Mara sita mfululizo.
Kondo salamu hiyo eti. Yaani tu napiga simu naanza kulopoka.
Hamna, ni neno limenifyatuka tu.
Kwanza goli lenyewe la ovyo halieleweki. Yaani sijui mmetufungaje fungaje. Yaani bora marefa.
Wewe umeanza kuchanganyikiwa eh? Tuliwaambia tutapiga kichwa. Umeona madhara yake sasa.
Wewe kachanganyikiwa babako. Alafu kama una point mimi nakata simu.
Haya basi, sizungumzii mpira. Nina swali hapa.
Ehe.
Hivi nikitaka kusema kwa Kiingereza mara sita mfululizo nasemaje?
The upwilu mfululizo. Shenzini.
Upwilu tena. Kweli tumepiga kichwa hapa. Hapa tu ni dili na ticha zungu sasa. Upwilu tena. We Chiku, nimetoka nje ya nyumba hapa, nikaona nikupigie ili babako asije akanisikia. Huyu baba yako toka aje pale nyumbani kumekuwa na mauzauza tu. Mara niamke asubuhi nakuwa kama vile nimechoka, nimetoka kulimishwa, nikila sishibi. Nahisi babako atakuwa mchawi huyu.
Kwa hiyo mimi mchawi sio?
Oh, kumbe ni baba mkwe.
Na ulisema huwa nakulimisha usiku eh?
Hamna, utakuwa ni mtandao nasumbua, sio mimi.
Basi leo ndo utaenda kupalilia tumbaku rasmi.
Mama yangu, baba mkwe anazungumzika. Amekata. Halo.
Eh, aro.
Ndo mimi yule Nsamboi ulionipa namba juzi.
Ah, hivi ulisema unafanya kazi gani?
Mi ni mtu wa ujenzi.
Unamaanisha injinia au?
Akitoka yeye mwamba ndo nafata sasa.
Eh, yaani ndo nani? Hebu nielezee.
Yani nani mtu nani mbeba zege.
Lo, hebu futa namba yangu na usinitafute.
Amekata. Hata mimi nitaka nilikwambia hivyo hivyo. Ya maneno ya mkosaji tu.